Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course unakuwa unasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana nakusogezea biggest issue ambayo of course imeweza kuonekana kwamba inaenda kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii ikimhusu superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu tunakumbuka kwamba takriban zimepita siku chache, kwa sababu tuko February, siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025, Diamond Platnumz bwana, kuna ujumbe wake ambao aliweza kuweka katika kipande cha Instagram pale, especially Insta story, akiandika maneno kama haya. Na kukumbushe tu aliandika Bongo Flava album before holy month of Ramadan. Of course tukaweza kuona akaandika ujumbe mwingine, akaandika achana na Zuena yatapita ni uchafu tu, na akaandika pia nataka niwakumbushe nini kilinifanya nikapendwa. Na huu ni ujumbe ambao of course ilikuwa ni kama promise ambayo anaiweka kwa mashabiki zake wa muziki ambao of course wamekuwa wakimfuatilia since day one kuanzia miaka 2009 mpaka right now nazungumzia 2025, akiwa na miaka kama 16 hivi kwenye game, au sio bana, miaka 16 ambayo hii imeweza kumsababisha yeye azidi ku elevate na azidi kuwa mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. So siku ya jana of course imekuwa ni siku ya blessing sana baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuachia kibao ambacho of course kimeweza kuwachanganya watoto wengi sana wa Uswahilini na wa Ushuani. As you know kwamba Uswahilini mimi napenda kuita ndo TBS ya muziki, yani kwamba muziki ukikubalika Uswahilini basi Ushuani utafika tu kwa namna yoyote ile. So asilimia kubwa mziki huu bwana umeweza kufika Uswahilini na umeweza ku be verified na umeweza kurudi Ushuani, kwa sababu tuweza kuona ngoma kama vile Yatapita iliweza kufanya vizuri sana Uswahilini na Ushuani ikaweza kukubalika. Ngoma kama Zuena iliweza kufanya vizuri sana Uswahilini na Ushuani ikaweza kukubalika. Na leo goma hili la Nitafanyaje ambalo of course ni singeli fulani bakola moja makini sana imeweza ku be verified Uswahilini kwa watoto wa Uswahilini na mwisho wa siku kuja kukubalika mpaka huku Ushuani au Subana. So imekuwa ni moja kati ya namna ambayo imeweza kuonekana kwamba ile confidence yake ambayo alikuwa nayo ya kuweza kusema kwamba anataka aoneshe kwamba ni kwa nini aliweza kupendwa na watoto wa Uswahilini na kuanza kujikuta kwamba anazidi ku elevate kwenye swala la kimuziki ni kutokana na kile kitu ambacho amekuwa nacho, the way ambavyo amekuwa akijua namna gani ya kuweza kudance na mashabiki wake au kuwatengenezea sound mashabiki wake na wakaweza kukubali mziki mzuri kutoka kwake. So hii 100% imeweza kuonekana kwamba ni aina fulani ya muziki mzuri ambao anautengeneza Diamond Platnumz na umezidi kuendelea kukua kwa kasi na kufika katika level ya hali ya juu sana kwa hivi sasa. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana na tunaona tags nyingi sana the way ambavyo watu wana play ngoma hii na kuweza kuicheza kwa namna fulani. So ubunifu na uthubutu ndio kitu pekee ambacho kinazidi kumfanya Diamond Platnumz kuzidi kutengeneza sound tofauti tofauti na kuweza kuwagusa kila rika. Ndio maana kuna mziki ambao of course anautengeneza kwa ajili ya kimataifa, yani kuendelea kwenye competition za kiduniani huko kama Komasava au Sobana Show Majeje, au ni magoma ambayo aliweza kutengeneza kwa ajili ya kuweza kule aim soko la mambele. Lakini ukija kwenye ngoma kama Zuena Yatapita au Sobana na hii bwana Nitafanyaje, ni ngoma ambazo direct ni kwa ajili ya huku ndani. So ni moja kati ya issue inaonyesha ni talent kubwa alionayo na namna ya kuweza kucheza na soko lake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.